Mke wangu, wewe ni mwanamke bora maishani mwangu, na hakika najivunia sana kuwa na mwanamke kama wewe kwenye maisha yangu. Nikifa utapata tabu sana, maana nimezoea kukudekeza na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo zaidi yangu. Mke wangu, ndio maana mumeo anapambana nifanikiwe kabla sijafa, ili usipate tabu kwenye maisha yako. Nakupenda sana mke wangu.
Pole sana shemeji. Nadhani huu ni wakati wa kutoa mwili wa marehemu kakaangu kupeleka msikitini kwa ajili ya maandalizi ya kuosha. Wanakijiji wamesusa kabisa kuja katika msiba, na waliojitokeza ni wachache ambao wanasubiria mwili huko msikitini. Na kuomba uniruhusu nichukue mwili wa kakaangu twende tukaustiri.
Mume wangu azikwi.
Hata ukilia haimaanishi kwamba ndo atarudi. Tayari nafsi ishaachana na mwili. Na kuomba tu uniruhusu nichukue mwili wa kakaangu twende tukaustiri.
Ondoka Sombo. Sombo, ondoka!
Kaka Sosombo, twende tukachukue mwili wa marehemu ndani, maana kule mwosha maiti tayari anatusubiria sisi. Bakari, sio mwili wa marehemu huko ndani, alafu nikufuate wewe tena.
Mtaalamu, tayari nimeshamaliza. Naomba maelekezo.
Vizuri, kuwa na subira, kila kitu kitakuwa sawa. Nenda tulipokuagiza sasa.
Sawa.
Okay, basi sawa, mimi ndo naelekea hapa sasa hivi. Oh, okay.
Itakuwa ameenda wapi sasa? Na vipi wakija wageni wakamkosa mjane wa marehemu?
Wewe unafanya kuwaza jambo dogo. Mimi nawaza mtani mwili wa kaka takuwemo kweli.
Hata mimi nakifikiria sana hicho.
Yaani katika maisha yako sije kuwaza kama nitakuja kukutana na jambo kubwa kama hili. Hapa nimepigwa na kitu kizito.
Halo?
Nisikilizeni wanangu, msizike mpaka nifike. Mmenielewa?
Sawa, nimekuelewa mama. Tutafanya hivyo. Simu ya mama mdogo. Ameomba tusimzike kaka mpaka yeye afike.
Yaani mama mdogo naye akasema asizikwe. Ma uchidachi. Ya leo kali mkubwa.
Huyu mjane chipukizi anafanya nini? Sasa utakiwa awe ndani. Hii maana yake nini?
Jirani, pole sana kwa msiba jirani yangu.
Na maiti iko wapi?
Maiti wamepeleka kuosha.
Mungu wangu.
Kuna tatizo kwani?
Mama mdogo amenipigia simu kwamba ameshafika. Kipindi namsubiria shehe aje kuosha mwili, ni vyema tukamfuata.
Sawa, ina shida.
Asiache mwana nifunge mlango then.